Dunia kwa sasa inahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kusaidia kuepusha uchafuzi wa hewa unaosababishwa na matumizi ya mkaa, kuni au moto wa magogo. Hata hivyo, wataalamu wa afya duniani wanasema kwamba matumizi ya kuni ni hatari kwa afya. Nimefika katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando na kukutana na daktari bingwa magonjwa ya saratani ambaye pia ni mkuu wa idara ya saratani, Dr. Nestory Masalu.
Matumizi ya kuni katika upishi, hii moshi inayotokea katika uchomaji wa miti. Sasa kwenye nyumba zile za mabibi zetu za nyasi zimefunikwa, alafu yeye anapika ndani, labda siku hiyo mvua inanyesha, ana mtoto mgongoni, hiyo moshi na yenyewe vile vile inaweza ikasababisha saratani hii ya mapafu.
Umezungumzia kwamba matumizi ya kuni. Mtu anaweza akajiuliza kwamba kuni inasababishaje, kwa sababu
Moshi wa kuni.
unasababishaje?
Moshi wa kuni, moshi,
Na una tofauti gani na wenyewe na sigara?
sigara ina kemikali kabisa ambayo inakwenda kwenye njia ya inayozunguka mapafu. Ikifika kwenye njia inayozunguka mapafu, inabadilisha vinasaba vya hiyo njia inayozunguka mapafu na kusababisha saratani. Chembe chembe zinaanza kugawanyika bila mpangilio kubwa kabisa, yani bila kupingika. Lakini kwenye moshi vile vile kuna moshi wa kuni sasa kunakuwa na mapungufu ya oksijeni katika hizo chembe chembe zinazozunguka njia ya hewa.
Moshi wa kuni kwa maana.
Yale mapungufu ya oksijeni yanasababisha zile chembe chembe zinatengeneza kitu kinaitwa cytokines. Ile cytokines baadaye zinagawanyika bila mpangilio.
Na kwa faida ya hiyo msikilizaji, hiyo neno psychosis ina maana gani?
Cytokines maana yake ni zile chembe chembe zikiwa na oxygen pungufu, zile chembe chembe hizo line za hizo njia za mapafu zinatengeneza hiyo cytokine. Hiyo cytokine inatengeneza vitu ambavyo ni kama kemikali ambazo zitasababisha kubadilisha vile vinasaba vya hiyo njia ya hewa ziweze kuzaana bila mpangilio.
Na kwa wale ambao ni watumiaji wa kuni, hususan maeneo ya vijijini hakuna nishati safi sana, wale wafanye nini?
Wale nimeona hata rais anawashauri kwamba nimeona hata rais kaingilia kati hiyo kitu, anasema hapana, tuachane na kuni, pamoja na mambo mengine na umaskini wetu, tuachane na kuni. Hicho tufanye hivyo basi, au sijajua, siwezi kuwashauri watumie kuni mimi kama rais ameshasema tusitumie kuni. Tusitumie, wasema nishati mbadala, si ndio? Watu wote wajaribu kutumia nishati mbadala. Kama kuni inatumika basi iwe nje.
Baadhi ya watu hususan katika familia zetu, ukisema kwamba ununue nishati safi inakugharimu kama si chini ya dola 9 hadi dola 8 hadi dola 10 ili kuweza, au dola 11 hadi 12 ili kuweza kupata ule mtungi wa gesi ambao ni mdogo, ambao kwa maisha ya kawaida mtu kutoa 12,000 inaweza ikawa ni ngumu.
Inakuwa ngumu ndio.
Sasa anapokuwa labda anapika afanye nini, hususan katika kipindi hiki ambacho bado ni
Mimi nafikiri kama inawezekana basi tufanye hizo shughuli tukiwa nje, kwamba tufanye hizo shughuli tukiwa nje kuliko tukifanya hizo shughuli unapikia ndani ya kanyumba ambako ventilation au mzunguko wa hewa ni mdogo sana. Pale unapata maathiriko makubwa. Ule moshi utakufanya wewe ushindwe kupumua vizuri, alafu zile kemikali zitashindwa kutoka kwenye mapafu yako. Zile kemikali ndio zitakuletea matatizo ya saratani.
Unatibika?
Saratani ikipatikana hatua ya mwanzo inatibika, hatua ya kwanza na ya pili inatibika kwa upasuaji vizuri sana.